Karibu tuanze taarifa zetu. Katibu wa Wizara ya Elimu Julius Bitok amehakikishia umma kuwa serikali imejizatiti kulinda uadilifu wa mitihani ya kitaifa. Bitok ameyasema haya alipokuwa akisimamia kufunguliwa kwa kasha la mtihani wa KCSE katika afisi ya naibu kamishna katika eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu. Akizungumza wakati wa shughuli hiyo, Bitok ametangaza kuwa matokeo ya KJSEA yatatangazwa tarehe 11 Desemba na mchakato wa nafasi za kujiunga na shule mbalimbali utakamilishwa chini ya wiki moja. Tupate taarifa hiyo.
We are confident that after the KJSEA exams that were done a few weeks ago, we are ready for transition to the senior school. I want to state categorically that we have put in systems and measures and everything that is required to ensure that we have a smooth transition of 1.1 million learners who have done their KJSEA, and we expect that the results will be out by 11th of December, and we are going to do placement immediately after that so that they can go to senior school. Our plan is that we release the results for KJSEA on the 11th, and within 1 week after that, we do our placement, after which we expect them to get their letters before Christmas. And we expect them to report on the 12th of January. That is the plan as a ministry.
Tuangazie taarifa nyingine.